Woza woza, ebana, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Nikukaribishe sana kwenye Toka Zamani Entertainment, kwa sababu hapa ndiko ambako tunakupatia info zote za entertainment, kile ambacho kinatokea na kile ambacho kina trend kwenye swala zima la entertainment. Mimi naitwa Frankie Kenneth, karibu sana kwenye Toka Zamani Entertainment. Leo nimekuja na story ya kwake Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri sana nchi yetu ya Tanzania, East Africa na dunia nzima, kwa sababu sasa hivi ni msanii ambaye yuko kwenye trend, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Siku moja imepita, ina maana siku ya jana Diamond Platnumz ameachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Hallelujah, ngoma ambayo amewapa shavu la kutosha sana wasanii wa kuitwa Morgan Heritage, kundi ambalo linaundwa na wasanii watatu kutoka mbele, au vipi eh? Asa kutokana na hiyo track ambayo Diamond kaililizi hiyo juzi, kumekuwa na comments nyingi sana kuhusiana na hiyo ngoma, lakini kuhusiana na trend ambayo imetokea katika mitandao, ni ngoma ambayo imevunja record kwa masaa 15 kuwa na viewers zaidi ya milioni 1.5. Licha ya hiyo, DJ Khaled kutoka Marekani, jamaa ambaye anafanya vizuri sana kwenye sekta ya muziki, imeonekana na yeye kumposti Diamond Platnumz. Sasa hiki ndicho ambacho kimewapa shauku sana watu kujua ni kitu gani kimempelekea DJ Khaled kutoka Marekani kumposti Diamond na kumpa shout kubwa sana Diamond kuhusiana na hii ngoma ambayo ameifanya ambayo inaitwa Hallelujah. Swali kwako mtazamaji wa Toka Zamani TV, hivi ni kipi ambacho wewe unafikiri kuwa kimemfanya DJ Khaled amposti Diamond Platnumz? Je, unafikiri ni juhudi zake za muziki ambao anaofanya Diamond, au unafikiri Diamond amekuwa msanii mkubwa sana Marekani kama ambavyo alivyokuwa East Africa? Ebana, dondosha comments zako hapo chini, lakini pia usisahau kutusubscribe kama Toka Zamani TV, lakini Instagram Toka Zamani TV, Facebook Toka Zamani TV, lakini pia Twitter tuko Toka Zamani TV. Mimi naitwa Frankie Kenneth. Usikose kupata info za kijanja kuhusiana na entertainment. Hivyo.